Na kutokana na furaha hii, wakati tunatoka Dar es Salaam, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametuelekeza na mkurugenzi alishaanza kutekeleza, wale watakaosafiri kwa leo kama ishara ya kusherekea, amesema watapanda bure. Kwa hiyo wale waliotoka Dar es Salaam kuja Morogoro na kutoka Morogoro kwenda Dar es Salaam amelipia yeye kama shukrani. Kwa kweli tumpigeni makofi. Sasa nimesema lazima tusherekee. Nini maana ya treni hii? Moja, hii ni kwa mara kwanza tunaanza safari zetu. Tulikuwa na treni yetu ya Tazara kilomita 1860 kutoka Dar es Salaam mpaka Kapiri Mposhi. Hii ndio kwa mara ya kwanza tunaanza kujenga treni ya kisasa. Na kwa Afrika hii ndiyo nchi pekee ambayo inajenga treni ndefu, reli ndefu zaidi ya kisasa.
Kwa hiyo nataka kuwasisitiza wana Morogoro, kwanza waione hii kama fursa ya kipekee, na wanaopenda kuendelea na mabasi waendelee kuendelea na mabasi. Mtu atapanda basi anataka kushukia Kibaha, kwa nini apande treni? Ataona aende mpaka Dar es Salaam afu arudi, au aende mpaka Soga ashuke. Yako mambo mengi. Kwa hiyo bado basi zina manufaa yake, lakini na hii waione kama ni usafiri wa kisasa sana na usafiri ambao unaleta mambo mengi zaidi. Lakini la pili ni kwamba saa nyingine huwa tunazungumza kama abiria wenyewe ndio hawa hawa. Hapana. Hawa watakuja pia na abiria wa kwao wapya kabisa. Kwa hiyo tuna mambo mengi ambayo tunayaangalia, na mimi nataka nitumie fursa hii kwanza, nasema tena kuipongeza serikali, lakini kuwapongeza sana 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 TRC sana sana. Ni jambo kubwa. La mwisho hapa katikati tumekuta bado watu wana mazoea. Tumekubaliana sisi wenyewe wana Morogoro kwamba kituo hiki kiwe kama kituo cha kimataifa fulani. Kwa hiyo yale mambo tumezoea, unatafuna sijui nini, umetupa box lako, unakunywa maji, umetupa chupa yako, mambo hayo kwenye mambo haya ya kisasa hamna.
La mwisho, tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Alipoingia madarakani miaka mitatu iliyopita, mnakumbuka alienda kuhutubia bunge, akaahidi katika sekta hii ya reli, aliahidi mambo mengi, lakini katika sekta ya reli nitamalizia miradi niliyoikuta, vipande nilivyovikuta. Kwa maana yake alikuta vipande viwili, si ndivyo? Kutoka Dar es Salaam hapo Morogoro, Morogoro Makutupora au Dodoma. Vipande vile vingine vilikuwa chini ya 50%. Kwa tunapozungumza sasa hivi nafikiri aliyozungumza yametimilika. Kwamba huu alichokiahidi ukweli wake ndio huu. Lakini vile vile kama mlivyomsikia Mheshimiwa Naibu Waziri akizungumza, tarehe 25 Julai tunaanza safari ya kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma. Sasa mambo haya Watanzania wanaweza kuchukulia kirahisi rahisi tu. Ujue kwamba Mheshimiwa Rais alikuwa anachukua madarakani, wakati anachukua madaraka, alichukua madaraka kutoka kwa marehemu Dr. John Pombe Magufuli, ambaye ndiye alitokea jiwe la msingi la ujenzi wa kipande hiki cha kutoka Dar es Salaam kuja hapa Morogoro tarehe 12 mwezi wa 4 2017. Sasa kuwa na msaidizi ambaye anasema atamalizia vitu alivyokuta na akatekeleza, maana yake ni kwamba marehemu aliko ni kitu ambacho kinamfurahisha na ndio njia pekee. Unajua kila mmoja anaweza kuzungumza tumwenzi mheshimiwa si Dr. God. Hii ndio maana ya kumwenzi. Yaani alichokifanya Dr. Samia Suluhu Hassan ni kitendo cha kumwenzi Dr. John Pombe Magufuli, kwamba kazi aliyoanzisha ameikamilisha kama alivyowaahidi wa Tanzania. Na tunasema tena tarehe 25 tutakuwa na safari ya kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma. Ni jambo ambalo katika nchi yetu ujivunie, kwa sababu si kila nchi kwamba kiongozi mmoja anaweza akatoka na akaja mwingine akasema na yatimiliza na akafanya hivyo.